Vipi Pacome wa mchongo?
Aisee, niko fresh kabisa leo. Hii ngoma ni ya kitaifa. Jana tumemkanda mtu sita, tuna milioni zetu 30. Tumekuwa kwa kusindikiza hao wenzetu hao wanafunzi, unaona hawa nepi yake ninayo.
Wa kusoma.
Akipigwa maji, akipigwa pressure, akijikojolea, mimi nepi yake ninayo.
Ni kweli?
Hapana, hapana. Kwanza nimemlipia ndugu yangu aje kuangalia mpira, ananitukana, naweza nikairudisha tiketi huko. Nimemlipia aje kuangalia.
Mbona na uniform umewezaje kumlipia mtu mzima?
Hapana, ujue ni wa kusoma OG, nimevaa hivi kwa sababu gani? Nikiwa mtaani wa kusoma OG ambao wanawasaidia, wanawasupport watoto kwa namna moja ama nyingine, hususan watoto wa shule wana changamoto za kuvuka barabara na nini, changamoto nyingi. Akiwa taifa kama hivi, huku ni klabu nani, kuni uwanja wote wa mpira, ni shabiki wa Simba Sports Club. Kwa hiyo huyu nipo naye Pacome ndugu yangu. Nipo naye ndugu yangu Pacome wa Mchongo, ni mwananchi najua mimi Simba Sports Club kwa sababu tupo wote pamoja. Nimwambia bwana ndugu yangu tafadhali tuondoke, akasema kiingilio hana, nimemlipia. Ana kipikipiki kimekuja hapa, kwa nimemlipia hela ya mafuta, nimemlipia pia tiketi shilingi 10,000. Kwa hiyo tunakaa sehemu za shilingi 10,000, shilingi 10,000 yeye, mimi nimemlipia aje kuangalia burudani ndugu yetu.
Ya, ndugu yako kina Pacome jana ameshinda goli 6, lakini wanasema leo lolote liwakute. Hebu sema kitu.
Siku zote wanasemaga adui yako muombe njaa. Sawa. Alafu hawa ndugu zetu wamepiga bomu momchwali. Huwezi ukajisifia umeua. Wewe unaenda kukata mgomba umeshika shoka jamani, eh? Unatumia nguvu kubwa. Unashika nyundo unaua mende. Sio sawa ise.
Eti Pacome ni kweli?
Unajua mabingwa wacheza wapi? Kwa hii hebu taja nyie mpo hii tunacheza nini leo? Mnagombania kombe gani? Taja tu kwa ukweli wako. Hii mna kombe gani huku mnasubiri nani huku nyie mnachezaga wapi?
Yani ipoje? Ili shirikisho failure, shirikisho failure.
Shiriki sisi
Umesikia, yani umesikia ipoje? Ipo hivi. Unaweza ukajenga nyumba 3 au 4. Kwani ni lazima zote ukae? Unaweza ukakaa moja afu nyumba mbili unaweka nani? Unaweka wapangaji. Kwa hiyo mimi kule nimempangisha. Najua atatoka tu, nitaenda kukaa mimi mwenyewe. Kwa hiyo kule kuna mpangaji, mwenye nyumba akatoka.
Hivi ni kweli kwamba michuano ya kombe la shirikisho kwa msimu huu inavutia zaidi kuliko michuano ya klabu bingwa? Ngoja nianze na Pacome.
Mmeona game ya jana. Game ya jana tumeupiga mpira wa jamaa wa Ethiopia, wale ni mabingwa kwanza wa soka mchini Ethiopia, ndio mabingwa pale. Hao wanacheza kwenye hao wanacheza wanakochezaga. Sisi tunacheza na mabingwa, mabingwa tunacheza kwa mabingwa. Kwa hiyo tumecheza mabingwa CBE, Commercial Bank of Ethiopia Sport Association CBESA. Ni timu nzuri ambayo imesajili wachezaji wazuri kama Basilu Umal, tukimwangalia kama Fadru, Sambode Fadru, kuna Jema wamecheza vizuri sana. Ukiangalia game ya jana haikuwa game ndogo. Tumeshambulia sana, tumecheza katika bloku yao, na mwanzo tulipoanzia kile kikosi chetu cha kwanza walijitahidi sana ku block. Kwa wali block sana, japo tulipeleka mashambulizi lakini wali block sana. Lakini baada ya kipindi cha pili tulivyoingiza tena wachezaji wetu wa dhahabu wengine, kwa sababu ukiangalia kikosi chetu nyota nje nyota ndani.